Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku nyingine njema kwa Bwana. Tunaenda kumsikia Mungu anatupa maelekezo gani katika mfungo wetu wa siku ya tano katika siku 40. Leo ni siku yetu ya tano, tunamshukuru Bwana, na leo tunaenda kuomba kwa habari ya divine speed katika mwaka 2024. Spidi ya kimungu, spidi ya kimungu. Tunaona jinsi Mungu alivyofanya project yake na spidi aliyokuwa akienda nayo. Tutaangalia kwenye Biblia na vile ambavyo project zetu, miradi yetu, mipango yetu inavyokwamishwa na kutokuwa na spidi ya Mungu. Spidi ya Mungu. Sasa tunataka twende tukamwambie Mungu tunaomba spidi yake kwenye mambo yetu, lakini kabla hatujaenda kumwomba Mungu kwa habari ya spidi yake, wacha tuiangalie spidi yake ya kufanya mambo yake ilikuwaje. Tunaona mpango wa Mungu na spidi yake, tunaiangalia kwa project ya uumbaji. Tunaiangalia ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Tutaangalia kwa kifupi hapo kabla hatujaendelea. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Angalia hiyo spidi. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Halafu mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga maji, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyokuwa chini ya anga. Ikawa hivyo, ikawa hivyo. Yaani alipotenga ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Sasa nataka nikupe kazi ya kuendelea kusoma vile Mungu alivyokuwa akiendelea katika mradi wake huu wa kuitengeneza sura ya nchi na mbingu. Maanake unaona hapa mradi huu ulikuwa ni wa kuumba mbingu na nchi, ni project ya Mungu hii. Lakini angalia speed aliyokuwa akienda nayo. Tunaona Mungu anasema na iwe nuru, alafu hapo hapo nuru ikawa. Turudi kwenye miradi yetu. Tunapotaka kitu fulani kitokee, huwa kinatokea baada ya muda gani? Kwa hapo ndipo ambapo unaona kabisa kuna divine speed ambayo tutaihitaji kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu tushaona project zake huwa zinaenda kwa spidi. Tunatamani kuona mambo yakitokea kwa spidi kama ambavyo Mungu alikuwa akiyasababisha mambo yatokee pale alipokuwa yeye mwenyewe anataka kufanya jambo lake. Kwa tunaenda kumwambia Mungu mwaka 2024 tunahitaji spidi yako, matokeo yako. Tunahitaji kwa Kiingereza divine speed, ambayo hiyo ndio inayotupa matokeo ya haraka. Kwa kukosa hiki, kuna watu walianzisha miradi toka miaka mitatu minne iliyopita, haijamachua, haijawahi fanya vizuri mpaka leo. Unakuta unatafuta kitu fulani hukipati kwa wakati, unalianzisha jambo halitoi matunda kwa wakati. Mimi nimeshashuhudia kuna mtu anaanzisha biashara ile, katika mchakato wa biashara ile inaonyesha kabisa mwishoni itakuja kuwa labda na milioni 50, Lakini sasa mchakato unavyocheleweshwa, unajikuta hadi humo ndani umeingia kwenye madeni kiasi kwamba unapokuja kupokea milioni 50 unakuta yote unaenda kulipia madeni. Madeni yale yametokana na kuchelewesha ule mradi kwa sababu haukuenda kwa haraka. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, mwaka huu tunahitaji spidi yako. Nataka mtu mmoja ambaye anaona anahitaji spidi ya Mungu, hakikisha unajiambatanisha kwa nguvu sio ya kawaida kwenye maombi haya. Nitakwenda kuyaomba kwa dakika chache, lakini pia hakikisha unashika sadaka yako njema ya kumwambia Mungu, sadaka hii utakapoiangalia katika kiti chako cha enzi, kwa sababu Biblia inasema sadaka huweka ukumbusho katika kiti cha enzi, na Mungu kabla hajamtegemeza mtu kutoka patakatifu pake huiangalia sadaka. Kwa hiyo sadaka zile huwa zina lebo ambazo zinaongea. Anasema mimi ni sadaka nilitolewa na huyu mtu kwa ajili ya amani yake, mimi ni sadaka nilitolewa na huyu mtu kwa ajili ya uchumi wake, mimi ni sadaka nilitolewa na huyu mtu kwa ajili ya ndoa yake. Kwa Mungu unapolia juu ya ndoa anaangalia sadaka. Unapolia juu ya uchumi anaangalia sadaka yako kwanza. Ndivyo Biblia inavyosema ukisoma Zaburi sura ya 20. Lakini tunataka Mungu aangalie sadaka zetu, halafu atupe spidi, kwa sababu hiyo sadaka ipige kelele kwa habari ya spidi yetu katika mwaka 2024. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kutokea mwezi wa kwanza, vitokee mwezi wa kwanza. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kutokea mwezi wa pili, mapenzi ya Mungu ilikuwa ni mwezi wa pili, yatokee kwa wakati ulioamriwa. Haiwezekani wakati ulioamriwa ni mwezi wa tatu, halafu vitu vinatokea mwezi wa 8. Tayari hapa katikati umeshajichanganya, kwa sababu vipo vitu ambavyo vilitakiwa vitokee mwezi wa 8, ambapo hichi cha mwezi wa tatu ndio kinaenda kutokea huko. Kwa hiyo unakuta ratiba zetu zinachangamana kwa sababu hazina spidi ya kimungu. Unataka kitu kitokee leo, kinaenda kutokea mwaka kesho. Unataka kitu kitokee jana, nani kitakiwa kitokee jana, kinakuja kutokea baada ya siku 7. Kwa hiyo unakuta mambo hayaendi kwa sababu ya divine speed. Na ndio maana Mungu kama angesema na iwe nuru, halafu nuru inakuja kutokea baada ya mwaka, hapo ingekuwa ni changamoto nyingine. Wala tusingefanya maombi ya divine speed. Tusingefanya kwa sababu tusingekuwa na kielelezo cha speed ya Mungu ikoje, matokeo ya miradi ya Mungu yalikuwaje. Na tunapoenda kuomba speed, tuna reference, tuna ushahidi, tuna kielelezo ya kwamba Mungu speed yake ni hii. Kwa hiyo kama kuna vitu havijawahi tokea, yamkini hukuwahi omba, kwa sababu ni lazima tutembee kwenye spidi ya Mungu mwenyewe. Nataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wa leo, na tumwombe Mungu divine speed, matokeo ya kimungu na spidi ya kimungu, yani vitu vitokee, tuone matokeo ya tunayoyahitaji kwenye maisha yetu. Kwa sababu kuna nyakati mtu anaweza akasema vya mimi namsubiria Bwana, lakini kumbe hukuomba spidi ya Mungu. Unasema mimi labda mimi unajua Mungu si unajua anajibu kwa wakati wake anavyotaka. Ni ukweli kabisa, Mungu anajibu kwa wakati, lakini kuna kesi ambazo shetani amezishikilia kwa sababu hatukuweka agano na Mungu la kuwa tunataka spidi yake. Kwa kuna namna tunaenda kutengeneza ulimwengu wetu katika ulimwengu wa roho wa mwaka huu kuwa na spidi sio ya kawaida. Nataka mtu mmoja anapoyasikia maombi haya, basi uweze kujua ya kwamba unatengeneza mwaka wako uwe na matokeo sana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru sana kwa neema ya ajabu ambayo umeiachilia kwa ajili ya mfungo wetu siku ya 5. Roho Mtakatifu, asante kwa kutusemesha, kwa kutuelekeza vile spidi yako ilivyo na matokeo. Nasi e Bwana, tunakuja mbele ya uso wako sawa sawa na neno lako, ombeni nanyi mtapewa. Tunakuja tukiomba spidi yako Mungu uliye hai katika miradi yote tunayotaka kuifanya mwaka 2024. Tutembee kwenye spidi yako Jehova, katika kila jambo tunalolitazamia liende kwa spidi yako Bwana, katika kila mikakati tunayoweka iende kwa spidi yako. Tunaomba divine speed, e Mungu uliye hai, tunaomba spidi katika uchumi wetu.
Katika miradi yetu tunaomba spidi kwa ajili ya maeneo ambayo Mungu umetupa ya kufanya kazi, mahali tulipoajiliwa. Mungu, tunaomba spidi yako Roho Bwana, tutapata kibali mahali tulipoajiliwa kwa sababu ya ile spidi ambayo Mungu utatupa itakayokuwa na matokeo katika miradi mbalimbali inayoendelea mahali tulipoajiliwa. Baba, ninaomba spidi yako isiyo ya kawaida, kwa sababu ipo neema kwenye spidi. Tunaona ulivyoumba mbingu na nchi, ukaviratibisha vitu vyote, ulitamka na mambo yakatokea. Tunaomba matokeo yako Roho Bwana kwenye miradi yetu, tunaomba matokeo kwenye plani zetu za mwaka huu 2024. Tutembee kwenye matokeo yako, tutembee kwenye spidi yako, kwenye neema ile ambayo Mungu unayo wewe, unaimiliki. E Bwana, iachilie kwetu, kama vile ulivyoumba mbingu na nchi, ukaviratibisha vyote, ukavifanya unavyotaka viwe, na vilienda sawa sawa na neno lako. Ulipomaliza kutamka, ndivyo vitu vilivyoishia hapo kutengenezeka. Hakukuwa na delay, hakukuwa na ucheleweshwaji, kwa sababu kulikuwa kuna spidi yako. Ndivyo ambavyo Mungu, naomba spidi siku ya leo tunapotengeneza maisha yetu kwa ajili ya mwaka huu, mfungo wetu wa tano, tunaomba spidi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tumezishika na sadaka zetu ambazo Mungu aliye hai tunakutolea wewe. Unapoziangalia dhabihu hizi na sadaka hizi, e Bwana, unapozitakabali Mungu aliye hai, umesema utatutegemeza kutoka Sayuni, utatupa msaada kutoka patakatifu pako. E Bwana, unaenda kuachilia msaada kwetu. Unapoenda kuangalia sadaka zetu zikanene yaliyo mema kwa habari ya spidi katika mwaka huu. Tunaenda kinyume na roho zilizotuchelewesha mwaka uliopita. Tunaenda kinyume na mambo yaliyotuchelewesha mwaka uliopita. Tunaenda kinyume na njia zilizotuchelewesha mwaka uliopita. Tupe neema ya kutembea katika spidi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana na utaenda kuiachilia kwa ajili ya spidi ya mwaka huu, iwe ni spidi ya Mungu, divine speed, na matokeo ya kimungu. Utaachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.